Hivi we daktari una akili gani wewe? Mgonjwa kazidiwa, badala umtibu wewe unambaka kweli? Alafu kwa nini umekuja kujificha huku?
Ndugu wamechachama, wananitafuta.
Wazazi wa yule binti. Ndugu yangu umeisha wewe. Alafu na wazazi wa yule binti wale pale nawaita. Nawaita. Wewe si umeamua kubaka wewe. Hivi kwanza nikuulize kitu kimoja. Wewe hospitali kazi yako ni kutibu wagonjwa au ni kubaka wagonjwa? Ni kutibu wagonjwa. Sasa kwa nini yule binti umeamua kumbaka? Binti wa watu unaona kazidiwa, badala umsaidie unaamua kubaka. Nawaita, alafu na makaka wa yule binti wale pale. Njooni ndugu zangu. Usikimbie. We nitakupiga banzi wewe. Jichanganye uondoke hapa. Ngoja hapo anakuja. Njooni. Kibaka wenu huyo hapa, mimi tayari nimeshamkamata. Najua hapa leo sikosi hata la maji hapa. Huyu hapa. Huyu mimi nimemkuta hapa kajificha. Huyu ndo daktari mwenye ile hospitali ya pale, ndo kambaka dada yenu. Sasa sikia niwaambie ndugu zangu, mtu akiwafanyia ubaya na nyinyi mnatakiwa mnalipiza ubaya. Sasa huyu haitakiwi kumwacha hivi hivi. Cha kufanya hapa, huyu sikambaka dada yenu, na nyie huyu cha kumfanya ni mumbake. Ubaya ubaya tu. Unaniangalia unalia nini wewe? Wewe si umembaka binti wa watu, badala ya kumtibu unambaka. Abakwe na yeye huyu.
Ndoto za udakitari kuisha habari.
Ziishe tu. Wewe kule hospitali waga unaenda kutibu wagonjwa au kubaka wagonjwa? Yaani wewe ukiona tu mgonjwa ameingia wa kike mzuri, ukiona kazidiwa unaamua kubaka. Au sio? Ndo kazi yako hiyo. Makina kaka, kweni na hasira, kweni na uchungu. Lipizeni kisasi. Bakeni huyo na warekodi hapa sasa hivi ni posti mtandaoni. Fanyeni kazi yenu hapo makina kaka.
Unajua unaniona kama matako yako.